Uzinduzi wa sera ya ubia ya Shirika la Nyumba la Taifa. Shirika la Nyumba la Taifa linawakaribisha wawekezaji wa uendelezaji milki wa umma na binafsi kushiriki katika uzinduzi wa sera ya ubia ya Shirika la Nyumba la Taifa utakaofanyika tarehe 21 Oktoba mwaka huu 2022 katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano ya Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kuanzia saa 3 asubuhi. Tunajenga taifa letu kwa ubia na sekta binafsi. Imetolewa na kitengo cha habari na uhusiano cha Shirika la Nyumba la Taifa.
Hujambo mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba popote pale ulipo. Karibu sana katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Leo kipindi hiki kimejikita mjini Geita. Ni katika maonyesho ya tano ya kitaifa ya teknolojia ya madini yanayoongozwa na kauli mbiu isemayo madini na fursa ya uchumi, ajira kwa maendeleo endelevu. Katika maonyesho haya ya kitaifa ya madini, taasisi mbalimbali zimealikwa kushiriki ili kuelezea shughuli wazifanyazo kwa wananchi ambao wanashiriki kutembelea mabanda mbalimbali. Lakini sisi Shirika la Nyumba la Taifa tumekuja hapa kwa ajili ya kueleza wananchi wa mkoa huu wa Geita na mikoa jirani wanaoshiriki katika maonyesho haya juu ya shughuli mbalimbali tuzifanyazo, lakini pia tumekuja kuwaletea fursa zinazotolewa na Shirika la Nyumba la Taifa kwa sasa, ikiwamo uuzaji wa viwanja katika mji wa Safari City kule Kisongo jijini Arusha, uuzaji wa nyumba katika eneo la Iyumbu kule Dodoma, na sasa ni uanzishwaji wa mradi wa Samia Housing Scheme unaotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa katika eneo la Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam. Kabla ya kujikita ndani katika maonyesho haya na kuzungumza na baadhi ya wananchi na kujionea kile kinachojiri katika banda la Shirika la Nyumba la Taifa, twende kwa mwenyeji wetu sasa. Nazungumzia mkuu wa mkoa wa Geita, Mheshimiwa Martin Shigela, ili aweze kutujuza kuhusiana na lengo hasa la kuwapo kwa maonyesho haya ambayo hufanyika kila mwaka. Yalianza mwaka 2018 na leo 2022 ikiwa ni mara ya tano, na Shirika la Nyumba la Taifa tunashiriki kwa mara ya pili. Mimi ninayekualika naitwa Domina Rwemanyila. Kwa niaba wenzangu tulioshirikiana kuandaa kipindi hiki, karibu tuwe sote. Naam, mtazamaji, na sasa nimefika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita, Mheshimiwa Martin Shigela, ili tuweze kuzungumza naye mawili matatu. Kwanza atueleze historia ya maonyesho ya teknolojia ya madini ambayo yameanza tangu mwaka 2018. Nini sababu ya kuanzishwa kwa maonyesho haya na kwa nini maonyesho haya yamekuwa yakifanyika katika mji wa Geita, viwanja vya Bomba Mbili kwa takribani miaka 5? Ukumbuke kwamba Shirika la Nyumba la Taifa mara ya pili sasa inashiriki katika maonyesho haya ya teknolojia ya madini hapa Geita. Huyu hapa Mheshimiwa Shigela kuzungumza nasi.
Kwanza nishukuru sana Dada Domina kwa kuja kushiriki maonyesho wewe binafsi, lakini pia National Housing, na kipekee nimshukuru ndugu yangu kaka yangu Nehemia Mchechu, mtendaji mkuu wa National Housing, kwanza kwa kuona umuhimu wa ushiriki kwenye maonyesho haya, lakini nimpongeze kwa kazi nzuri anazofanya. Rekodi yake na historia yake inajieleza kwamba ni mtu wa vitendo, ni mtu wa mafanikio na ni mtu asiyechoka katika kuwa na ubunifu katika kuleta mabadiliko makubwa. Mkoa wa Geita ni miongoni mwa mikoa mikubwa, lakini ni miongoni mwa mikoa yenye rasilimali ya kutosha ya madini. Sisi ndo majiant kwenye dhahabu. Ukiongea dhahabu unazungumza Geita. Ukizungumza Geita unamaanisha dhahabu. Kwa ndio maana kila mahara ambako mtu anaweza akachimba, anaweza anachimba maji, kisima cha maji, anachimba choo, wao wanageuka baada ya kuchimba shughuli iliyomfanya chimba, anageuka kwa mchimbaji wa madini. Na kutokana na hilo kumekuwa na ongezeko kubwa la watu, na hasa ongezeko la watu ambao wanakuja kwenye shughuli za uchimbaji. Kumekuwa na ongezeko kubwa la wawekezaji, hasa wawekezaji wakubwa wanaokuja kwenye sekta ya madini, aidha kuchimba au kufanya biashara. Kumekuwa na ongezeko kubwa la wafanyabiashara wanaokuja kufanya biashara inayohusiana na madini au kuja kununua madini. Sasa kutokana na harakati hizo, mwaka 2018 viongozi wa mkoa walitafakari kwa ushirikiano na sekta binafsi, hasa wachimbaji wadogo. Waliona kuna haja ya kuanzisha maonyesho na wakayaita maonyesho ya teknolojia ya madini. Kwa nini yaliitwa maonyesho ya teknolojia ya madini? Ni kwa sababu shughuli za uchimbaji zinachimbwa katika misingi ya surface, kwa maana ya alluvial. Kwa hiyo ile dhahabu inayopatikana tu, mtu anachimba chimba hivi anapata dhahabu. Sasa hiyo ni teknolojia ya zamani. Mtu anatumia jembe, anatumia sururu, anatumia nyundo. Sasa madini kadri yanavyokwenda chini yanahitaji teknolojia za kisasa zaidi. Kwanza namna ya kufika kwenye ule mwamba, namna ya mwananchi kuingia kule au mchimbaji kuingia kule. Unaingia na teknolojia gani? Unaingia na hewa, hewa una connect wapi? Unaenda na kifaa gani kitakachokusaidia kwenda kuchimba? Lakini la pili, teknolojia ya madini inahitaji utafiti. Zamani wachimbaji wetu, hasa wachimbaji wadogo, waliamini kwamba ukienda mahara ukawekewa utaratibu fulani fulani, ukienda siku ya pili yako utapata madini. Sasa hiyo dhana lazima iondolewe. Sasa haiwezi tu kuondolewa kwa kuhubiri mikutano. Lazima watu wetu waone, seeing is believing. Kwa hiyo watu wanaamini kwenye kuona, kwenye kugusa na pia kwenye kushuhudia. Kwa hiyo ndio maana uongozi mwaka 2018 waliamua kuanzisha maonyesho ya madini na yakaitwa maonyesho ya teknolojia ya madini ya kwanza. Yalilenga wachimbaji wadogo, wakati na wakubwa walioko ndani ya mkoa wa Geita. Sasa tangu kipindi kile tumekuwa na maonyesho awamu 4, na maonyesho ya mwisho ilikuwa 2021 ambako Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja kuwa mgeni rasmi na ndo akaelekeza sasa kwamba haya maonyesho sasa yame gain momentum. Sasa tuyapandishe hadhi yawe ni miongoni mwa maonyesho ya kitaifa. Kwa ukiacha maonyesho ya kitaifa ya Sabasaba Dar es Salaam, hatuna maonyesho mengine ya kitaifa zaidi yaliyoko Geita. Kwa hiyo kama mkoa sasa tukaona kwamba tuyawekee utaratibu na msukumo mkubwa zaidi kushirikisha wachimbaji wenyewe wadogo, wakati, wakubwa, tushirikishe taasisi zikiwemo National Housing, ikiwemo TBA, wakiwemo TARURA, TANROADS, RUWASA, TANESCO, zikiwemo sekta binafsi zingine na hasa sekta binafsi ambazo zinahusika na shughuli za uchimbaji kwenye madini, lakini pia na taasisi za fedha CRDB, Azania Bank, NMB, NBC, Azania, benki zote, ili tuweze kuhakikisha wanashiriki. Na tunafarijika sana kuona kwamba pamoja na mabenki haya kuja, hata Benki Kuu ambayo ndo custodian wa shughuli zote za kibenki ndo anayehusika pia na kureserve gold kama mbadala wa fedha, na yeye amekuja kushiriki kikamilifu. Kwa hiyo nishukuru sana Dada Domina kwa kuja, na nishukuru sana National Housing kwa ushiriki mkubwa, na unaweza ukaona sasa hivi Mwaka jana washiriki tulikuwa nao 302, ambako Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja kutoa maelekezo tuyapandishe hadhi. Mwaka huu washiriki wetu tumefika 470. Kuna ongezeko la asilimia karibia 55. Ni ongezeko kubwa. Hatukuwahi kuwa na washiriki kutoka nje ya nchi. For the first time kwenye maonyesho ya kwanza ya kitaifa tuna washiriki kutoka nje. Wako wa Zambia hapa, wako Burundi, wako Uganda, wako watu wa Kongo, wamekuja kushiriki kama sehemu ya kujitangaza. Na tuna uhakika mwakani sasa tutafanya maandalizi mazuri ili tuweze kufikia malengo yetu tuliyokusudia.
Hongereni sana kwa hatua hiyo mliofikia na lengo hasa la kuwepo kwa maonyesho haya. Lakini sasa tumeshuhudia taasisi mbalimbali za serikali zimeshiriki, zikiwemo taasisi za fedha, za ujenzi, na kama ulivyosema Shirika la Nyumba la Taifa na lenyewe limekuwa mmoja wa washiriki hao. Unalizungumziaje Shirika la Nyumba la Taifa katika utekelezaji wa majukumu yake mbalimbali? Kwanza kwa kuanzia hapa.
Kwanza niseme tu kwamba Shirika la Nyumba la Taifa ni miongoni mwa mashirika ambayo yame justify, yamejidhihirisha uwepo wake. Yako mashirika mengi tuliyoingia nayo baada ya uhuru mwaka 1991, lakini yalipoteza uhalali. Kwa sababu unajua lazima kila chombo kikiwepo ki justify uwepo wake, lazima kitetee uhalali wake. Kwa hiyo National Housing imeweza kulinda na kujidhihirisha uhalali wa kuendelea kuwepo. Iko miradi mikubwa sana ambayo inafanyika. Nakumbuka miradi iliyoko pale Kawe, miradi ya kisasa kabisa, majengo mengi yaliyojengwa Dodoma katika ujenzi wa mji mpya, majengo makubwa mengi ya kisasa kabisa, nyumba za bei ndogo kabisa ambazo zinasaidia watumishi kwenye halmashauri zetu. Mlikuwa na program nzuri sana, halmashauri inaanzishwa, mkurugenzi ana nyumba, wakuu wa idara wana nyumba, OCD ana nyumba, polisi ana nyumba, kila mtu. Lakini National Housing ilikuwa inasema tunaenda kujenga nyumba ambazo za gharama nafuu ili mtu yoyote anaweza kupanga, anaweza kununua kulingana na uwezo. Sasa kutokana na hiyo harakati, ndio maana tukasema National Housing ushiriki wake katika maonyesho madini ya tano ni kitu ambacho kilikuwa hakiepukiki. Hakiepukiki kwa sababu kwanza Geita ndio mkoa mpya. Mkoa mpya ambao uko kwenye construction, yani tuna shughuli za ujenzi nyingi sana. Leo ukiwauliza wananchi wa Geita hapa, ukiwauliza hivi mnaenda wapi kufanya shopping na vitu vingine, watakwambia tunaenda kwa fulani, tunaenda kwa fulani. Wako scattered. Wananchi wanahitaji kuwa na structure moja, kuwa na jengo moja. Wakienda pale, kama ana hela ataingia benki, atachukua pesa yake. Akitoka pale kwenye pesa ataingia, kama anataka malls ataingia kwenye malls. Kama anataka ofisi fulani kuiona imepanga ndani ya hilo jengo. Kama kuna mahitaji ya kufanya biashara madini, lilo jengo likijengwa, tunaweka pia na provision ya mtu kuja kuuza madini yake pale. Akitoka kuuza hela yake inaingia kwenye account benki. Akitoka pale anachukua hela kidogo, kama ni milioni 2, milioni 5, milioni 10, anaingia kufanya manunuzi anayotaka kuyanunua kwenye one structure. Kwa hiyo hili ni moja ya eneo ambalo sisi tunaliona kuna mahitaji makubwa. Lakini la pili, maonyesho yetu haya yanaleta wageni wengi sana. Bado tuna changamoto kubwa kwenye hoteli. Hatuna hoteli nzuri za kisasa. Tunahitaji uwekezaji mkubwa. Leo ukiangalia tangu tumefanya maonyesho haya, hoteli zilizoko Chato zimejaa, hoteli zilizoko Katoro zimejaa, hoteli zilizoko mjini hapa zimejaa Geita, hoteli zilizoko Sengerema zimejaa, na watu wanabidi kila siku wengine waende mpaka Mwanza walale, asubuhi warudi kuja kushiriki maonyesho. Sasa kutokana na uchumi tulionao na utajiri mkubwa katika mkoa wetu wa Geita, tunaona kuna haja ya kufanya hivyo. Nawashukuru sana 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 National Housing, namshukuru sana mtendaji mkuu, lakini kipekee Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu ameona National Housing mchango wake katika taifa ni mkubwa. Ameona jitihada mlizozifanya katika kipindi fulani zilikuwa zinaonekana kwa wazi. Ameona changamoto mlizozipitia hapa katikati za kudorora na kuzorota kwa miradi kadhaa kadhaa. Ndio maana ameweka msukumo mkubwa, na mimi nawapongeza sana kwa kuja na Samia Housing Scheme, kitu ambacho sasa nina imani hakitaishia Dar es Salaam Kawe peke yake, kitakuja hadi Geita. Hapa kuna wafanyakazi kwenye migodi mle. Mgodi wa GGM peke yake una wafanyakazi zaidi ya 6,000 wanahangaika makazi. Mgodi wa GGM peke yake, biashara unaofanya kutokana na uendeshaji wa mgodi, kununua Protective gears, kununua haya mavazi, kununua chakula, kununua kemikali ambazo zinatumika kuendesha, kununua mitambo, kununua mafuta, kununua mahitaji mengine ya kibinadamu, wanatumia bilioni 600 kila mwezi, kila mwaka. 600 billion ndio mzunguko wa fedha ulioko hapa. Sasa unapokuwa na watu wenye mzunguko mkubwa wa fedha kiasi kile, hiyo sio mishahara, hiyo ni matumizi ya manunuzi. Watu wanahitaji mahala ambako anaweza kujiestablish, akawa na eneo la biashara, akawa na sehemu ya kupanga, akafanya makazi yake. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kuwakaribisheni sana National Housing, na nataka niwahakikisheni tu maeneo tunayo mengi mazuri, very prime, very potential. Tuko tayari kwa peni. Mkituhakikishia tu kwamba tuna hela, tupeni eneo. Nita instruct hata halmashauri hapa eneo bure. Sisi tunataka jengo. Yaani mkiniambia tu bana DG Nehemia ndugu yangu, tuna eneo hapa, tuna pesa sisi, mkisema mnatupa eneo, hata kesho tunaletea bilioni 5, bilioni 10 tunaanza kujenga, tutawapa eneo bora hapa. Sisi tunataka tufanye transformation kwenye mkoa wetu. Wananchi wanaona kwamba jitihada kubwa wanazozifanya za kujiletea maendeleo bado hawajapata mahala ambako wataona kwamba kuna shughuli za kibiashara zinaweza kufanyika kwa pamoja.
Asante sana Mheshimiwa Shigela, na asante kwa fursa ulioitoa kwa Shirika la Nyumba la Taifa. Nadhani hili litakwenda kufanyiwa kazi. Ninapokaribia kuachana nawe, ningependa kusikia wito wako kwa wananchi wanaokutazama wakati huu, lakini kwa namna ya pekee kuhusiana na mradi wetu huu wa Samia Housing Scheme ambao tunatarajia kuutekeleza nchi nzima. Kwa kuanza, tunaanza na nyumba zipatazo 400 katika eneo la Tanganyika Packers, Kawe, jijini Dar es Salaam. Kisha baadaye tunakwenda na asilimia kadhaa Dodoma, alafu tunatawanyika katika mikoa mingine.
Mimi niseme tu kwamba kwanza wananchi waendelee kuliamini Shirika la Nyumba la Taifa kama ndo shirika pekee linalojali wananchi wake wa kipato cha chini, kipato cha kati na kipato kikubwa. Kwa kila mmoja atajikatia kulingana na anavyotaka. La pili, nipongeze sana bodi na management chini ya uongozi wa Nehemia kwa namna ambavyo mmeendelea kujipambanua, kwa namna ambavyo mmekuwa wabunifu katika kuhakikisha mnashughulikia changamoto zinazohusiana na makazi katika taifa letu. Na la tatu, nyumba hizi ambazo zinajengwa katika skimu ya Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuzichangamkie. Tuzichangamkie kwanza kwa kupata maelezo sahihi kutoka Shirika la Nyumba la Taifa, namna ya kuzipata, namna ya kuzinunua, kama mnanunua, kama mnapanga, basi tuweze kuchangamka, kwa sababu unapoanza ujenzi ndiko ambako anajua mteja wake ni nani, ili nyumba inapokamilika anakuwa ameshakamilika yule mteja. Na la mwisho, National Housing Corporation, Shirika la Nyumba la Taifa, mkoa wa Geita halina ofisi. Niombe sana kakaangu Nehemia, najua huenda alikuwa afahamu vizuri kwa sababu alitoka toka kidogo, lakini kwa sababu sasa umekuja wewe na wewe ndo unapitia dunia nzima, naona hapa, nimuombe sana tu atuletee watendaji. Wakija hapa itakuwa rahisi sana kupushi miradi ya National Housing. Tutawapa maeneo kwa ajili ya kujenga, tutatafutia maeneo ya ofisi, tuna ofisi nyingi tu ziko hapa, watapata mara, ili angalau sasa tunapozungumza na coordination ya National Housing isitokee Geita, isitokee upande wa Mwanza. Tuwe na mtaalamu hapa hapa National Housing, tupange naye mipango, twende naye tufanye kazi zetu ziweze kukamilika kwa wakati. Kwa hiyo nawashukuruni sana na wakaribisheni sana, na mwakani tunajiandaa vizuri, tutakuwa na maonyesho makubwa ambayo hayajawahi kutokea. Tutaanza matangazo mwezi wa pili, tutakapofika mpaka mwezi wa 9 mwanzoni tutakuwa tumeyatengenezea vizuri, na maonyesho ya mwakani sasa yatakuwa ni maonyesho ya teknolojia ya madini na utalii wa asili. Kama mwananchi hajawahi kuona nyoka anafananaje na anachezewaje, ajaone hapa. Kama mwananchi hajawahi kuona mtu anaweza kapanda fisi na akatembea umbali fulani, atakuja kushuhudia hapa. Kama mtu hajawahi kula chakula cha asili kinachopikwa na wananchi wa huku, aje ashuhudie kipindi hicho. Tumejiandaa vizuri, tutatenga eneo kwa ajili ya utalii wa asili, tutatenga eneo kwa ajili ya maonyesho madini, tutatenga eneo kwa ajili ya wachimbaji wadogo, tutatenga eneo kwa ajili ya wafanyabiashara ndogo ndogo, lakini pia tutatenga eneo kwa ajili ya biashara zingine, chakula, vinywaji. Kwa hiyo ni fursa kubwa ambayo tumejiandaa nayo kwa ajili ya kufanya mkoa wetu tuweze kusukuma kwa haraka.
Asante. Ni Mheshimiwa Martin Shigela, mkuu wa mkoa wa Geita, ambaye tumezungumza naye hapa kuhusiana kwanza Na maonyesho ya teknolojia haya kitaifa ya madini yaliyofanyika katika viwanja vya Bomba Mbili mjini Geita. Nini hasa ilikuwa kusudi la kuanzishwa kwa maonyesho haya? Lakini pia fursa ambazo zinatolewa na Shirika la Nyumba la Taifa anazionaje? Amezizungumzia hapa, ikiwamo kuwasihi wananchi wa nchi nzima, lakini kwa namna pekee kwa mkoa wa Geita. Na hawa kwa mkoa wa Geita kwa kweli wamejitokeza kuchangamkia fursa hii ya nyumba za makazi ambazo mradi mkubwa unakuja wa Samia Housing. Kutoka katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita, Mheshimiwa Martin Shigela. Mimi ni Domina Rwemanyila. Tupate mapumziko mafupi. Tutakaporejea tutakwenda kusikiliza maoni sasa ya wananchi wa mji wa Geita ambao wameshiriki katika maonyesho ya kitaifa ya teknolojia ya madini, yakiwa ni maonyesho ya 5 kwa mwaka huu. Shirika la Nyumba la Taifa limeshiriki katika maonyesho haya sasa kwa mara ya pili.
Uzinduzi wa sera ya ubia ya Shirika la Nyumba la Taifa. Shirika la Nyumba la Taifa linawakaribisha wawekezaji wa uendelezaji milki wa umma na binafsi kushiriki katika uzinduzi wa sera ya ubia ya Shirika la Nyumba la Taifa utakaofanyika tarehe 21 Oktoba mwaka huu 2022 katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano ya Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kuanzia saa 3 asubuhi. Tunajenga taifa letu kwa ubia na sekta binafsi. Imetolewa na kitengo cha habari na uhusiano cha Shirika la Nyumba la Taifa.
Nimepata bahati ya kufika katika banda la National Housing Corporation. Kwa kweli wajitahidi wafanya kazi nzuri, na nimepata maelekezo kuhusu miradi mbalimbali na miradi ambayo inakaribia kuanza. Nimevutiwa zaidi na mradi wa Kawe Satellite Center. Nadhani itakuwa ni mradi mmoja affordable kwa watu wengi zaidi, na mimi nadhani kama mmoja wa wananchi wa Tanzania au wanufaika wa National Housing Corporation, nadhani nitachangamkia fursa kwenye huo mradi wa Kawe. Nashukuru sana.
Mbali ya mradi wa Kawe ambao umepata fursa ya kuelezewa, kuna miradi mingine ikiwemo Morocco Square, ukiwemo mradi wa Iyumbu na uchangamkiaji wa viwanja Safari City. Unaizungumziaje hii? Kwa sababu unatokea Dar es Salaam, Morocco Square unaiona pale.
Ndio. Nilipofika swali langu la kwanza ilikuwa la Morocco Square, ni apartments ambazo nilikuwa na mategemeo nazo pamoja na hii mradi wa 7-Eleven, lakini kwa bahati mbaya kidogo nadhani kama vile mradi wa 7-Eleven na Morocco Square bei zake zipo juu kidogo, ndio maana nimevutiwa zaidi na mradi wa Kawe, na naahidi nitakuwa mmoja kati ya watu ambao watachangamkia fursa ya mradi wa Kawe.
Nafanya kazi ya uchimbaji wa madini Geita, lakini vile vile ni mkazi wa Arusha. Baada ya kuwa nimenufaika na shirika la NHC kwa kupata viwanja kwenye makazi ya mji wa Safari City. Lakini vile vile National Housing wako vizuri, wamekuja na mpango mwingine wa
nyumba za wamekuja na mradi mwingine katika eneo la Kawe Tanganyika Packers.
Lakini vile vile National Housing wako vizuri, wamekuja na mradi mwingine wa nyumba za kuuza kwenye eneo la Kawe. Kwa kuzingatia na kuheshimu huduma za National Housing, mimi tena nimekuwa mnufaika Nimekuwa mmojawapo kwenye ununuzi wa nyumba hizo za National Housing. Tayari nimeshajaza fomu, ninasubiri kupewa jengo langu. Kwa hivyo sasa niwaombe Watanzania wenzangu, hasa wachimbaji. Najua wachimbaji mnapata kipato. Embu basi tuwekeze kwenye nyumba. Tuache kuangalia magari mazuri mazuri, tuangalie na nyumba nzuri zinazojengwa na shirika la nyumba. Nafikiri tutakapokuwa tumefanya hivyo, tutakuwa tumechagua uwekezaji ambao ni sahihi kwa maisha ya baadaye.
Mzaliwa wa Maswa, lakini kazi zangu ziko Nyarugusu. Mimi ni mchimbaji na nimesoma, lakini sio kwamba sijasoma mama. Nimesoma, nina bachelor degree ya procurement and supply management. Sawa, nimefurahi sana kwa sababu mimi nilikuwa mchimbaji, nilikuwa naziogopa hata hizi nyumba kuzitembelea. Lakini baada ya kuzitembelea nyumba zenu, kumbe hata sisi wachimbaji tunaruhusiwa kabisa kuja kununua na tunakatwa polepole kulingana na uzalishaji wetu ambao tunachimba. Lakini zamani nilikuwa najua kwamba labda ni walimu tu ambao wanastahili kufanyaje kukatwa, walimu, polisi, magereza, zimamoto, sijui nani ndio wanaohusika. Lakini sasa kitu kingine ambacho ni kizuri zaidi kwa hawa watu, wanatukaribisha hata sisi twende tukawekeze. Unajua tumejenga nyumba nzuri sana hapa Geita, kiasi kwamba hii nyumba ya Geita ukiipeleka hata Kawe unauza kuliko hata hapa. Unaona, kuliko hata hapa, kwa sababu kule Kawe nani, akienda mtu kupanga pale, akienda tu kupanga tu ni hela nyingi, lakini hapa mara nyingine tunalipana kwa kishikaji tu, yani utadhani kama sio nyumba. Unaona, kwa hiyo hawa jamaa wa NHC, wa National Housing ni wazuri sana, kwa sababu wanatukaribisha na sisi ambao sio waajiriwa, hatuna payroll yoyote ile ya serikalini. Tunafanya kazi zetu tu, tunazalisha sisi wenyewe, tunachimba madini, tunauza kwenye soko letu la madini hapa Geita, tunapata hela, tunaweza tukawa tunaingiza moja kwa moja.
Mtazamaji, haya yalikuwa ni maoni ya wananchi waliofika katika banda la Shirika la Nyumba la Taifa katika maonesho ya kitaifa ya madini yaliyofanyika katika viwanja vya Bomba Mbili Geita. Na sasa tunakwenda kumsikiliza afisa mauzo mwandamizi wa NHC Daniel Kure akizungumzia kuhusiana na ujio wa Shirika la Nyumba la Taifa na fursa walioileta katika maonesho ya madini.
Tunashukuru sana kwa ushiriki wetu ambao tuliufanya katika maonyesho yaliyopita ya tano ya madini katika mkoa wa Geita, na tunawashukuru sana wananchi wa mkoa wa Geita na Watanzania kwa ujumla waliotoka mikoa mbalimbali, wale waliotutembelea katika banda letu. Kwa hiyo tulikuwa na wakati mzuri sana kuongea na Watanzania, lakini pia tulikuwa na wakati mzuri kukutana na wale ambao wanahitaji nyumba, na wananchi wengi walifurahi kuiona miradi yetu na kupata kwa mara ya kwanza kwamba Shirika la Nyumba linakuja na miradi mingine mingi, na hasa huu mradi wa Samia Housing Scheme ambao tumeuanza sasa katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo wananchi wa Geita kwa ujumla na Watanzania walikuja kwenye banda letu na wengi wakajaza fomu kwa ajili ya kuhitaji nyumba, na naamini ya kwamba hii itakuwa chachu kwa ajili ya kuamsha na kutoa taarifa kwa wengi ambao walikuwa hawana taarifa kwamba kuna miradi ambayo inaendelea. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kipindi hiki na tunaendelea kuwakaribisha Watanzania kama tulivyowaambia tulipokuwa katika maonyesho kwamba taarifa za miradi yetu zinapatikana katika ofisi zetu zote za mikoa, na mradi huu ambao tumeusema sana katika maonyesho haya wa Samia Housing Scheme katika eneo la Kawe Tanganyika Packers unaendelea sasa, ujenzi unaendelea. Kwa hiyo mtu yoyote anayetusikia sasa tunamuomba achangamke, fomu zipo, taarifa zipo katika ofisi zetu na namba zetu za simu, atupigie moja kwa moja ili aweze kupata nyumba yake kwa wakati. Nashukuru sana na wakaribisha Watanzania wote.
Naam, mtazamaji, na kufika hapa ndo tunafika tamati ya kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo. Kumbuka kipindi hiki kilikujia kutoka mjini Geita, ni katika maonesho ya kitaifa ya teknolojia ya madini yaliyofanyika katika viwanja vya Bomba Mbili mjini Geita.
Shukrani kwake mkuu wa mkoa wa Geita Mheshimiwa Martin Shigela ambaye tulizungumza naye, lakini pia wananchi mbalimbali akiwemo Christopher Kadeo na wengine waliozungumza kupitia kipindi hiki. La ziada hatuna. Kwa niaba ya wenzangu wote tulioshirikiana kukuletea kipindi hiki kutoka Geita, mimi naitwa Domina Rwemanyila wa Shirika la Nyumba la Taifa.
Uzinduzi wa sera ya ubia ya Shirika la Nyumba la Taifa. Shirika la Nyumba la Taifa linawakaribisha wawekezaji wa uendelezaji milki wa umma na binafsi kushiriki katika uzinduzi wa sera ya ubia ya Shirika la Nyumba la Taifa utakaofanyika tarehe 21 Oktoba mwaka huu 2022 katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano ya Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kuanzia saa 3 asubuhi. Tunajenga taifa letu kwa ubia na sekta binafsi. Imetolewa na kitengo cha habari na uhusiano cha Shirika la Nyumba la Taifa.